Mama mmoja huko Molo, kaunti ya Nakuru, analalamikia kile anadai ni madaktari kuacha vifaa vya upasuaji kwenye mfumo wake wa njia ya uzazi wakati walipomsaidia kujifungua mwezi mmoja uliopita katika hospitali ya kaunti ndogo ya Molo. Mtazamaji, tupate taarifa hii ambayo inatufungulia taarifa zetu za NTV jioni.
Margaret Njeri anamwangalia mwanawe wa mwezi mmoja. Mama huyo anashukuru Maulana kwamba yuko hai, kwani safari yake ya kujifungua katika hospitali ya kaunti ndogo ya Molo mwezi jana ilibadilika kuwa karaha alipolazwa humo tarehe 29 Julai.
Date 30 ilikuwa Sunday, wakanishughulikia. Walikuwa tu wananipima, wananiambia njia haijafunguka. Wananipima, wananiambia njia haijafunguka. Wakanipima Sunday na Jumatatu, Jumanne wakaniambia itabidi niende operation.
Njeri anasema muda mfupi baada ya kuondoka hospitalini alianza kuona vifaa vya upasuaji vikitoka kwenye sehemu zake za siri.
Ikifikia kitu Monday hivi nikasikia kuna kitu yenye inatoka huku chini. Kuangalia mimi nilikuwa nadhani ni uzi. Kuangalia ikakuwa ni kiraka. Hiyo kiraka ilikuwa inatoka huku chini na the more inaenda choo the more inaenda ikirefuka.
Nilisikia uchungu mwingi sana juu sasa unaona sasa maisha ya huyu ilikuwa kwa hatari. Tena wakati walimuadmit alipelekwa kwa wodi ya watu wazima kwenye kuna magonjwa ya kila aina. Yes, mama alikuwa mgonjwa sasa msichana na huyu mtoto hana ugonjwa. Sasa si nikaona hapo tena inaweza kuwa shida ingine.
Ilibidi Njeri arudi hospitalini tena na baada ya kuhudumiwa tena walikabiliwa na changamoto ya gharama ya matibabu, ila baadaye deni lao liliondolewa.
Nurse mwenye alinikaribisha akaniambia hapana, akanibebea mtoto na kunipeleka huko kwa madaktari wakubwa. Wakakuja kama nurse 10, wakanivuruta hiyo kiraka. Lakini hiyo kiraka ilitoka kama mkono mzima hivi. Ilikuwa kaa kutoka hapa hadi hapa. Venye walinitoa waliweka kwa karatasi ya nylon, akaambia nurse mwingine, enda utupe kwa shimo ya choo ya shimo.
Nikaonyeshwa mwingine anaitwa Mutai. Sasa nikaingia hapo. Wakati aliona hiyo marisiti yake nikampea hiyo story yote, akanyamaza kama dakika 10. Baadaye akaniambia, sasa hiyo maneno yako hutalipa kitu.
Juhudi za kuzungumza na mkuu wa hospitali ya Molo Susan Wanjiku kuhusu kisa hicho hazikufaulu, kwani alisema mawakili wao wanashughulikia swala hilo. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.